Ila niseme tu, niliwahi kusema kwenye space huko nyuma sana kabla hatujafikia hapa tulipofika. Niliwahi kusema mambo matatu, hasa nilipigia kelele sana ili swala la maridhiano ambayo watu wengi nafikiri hawakujua kwa nini tunapiga kelele na tunakataa. Ila haya yametuzalishia mambo haya ambayo leo hata na wale waliokuwa kwenye maridhiano wameamka na wao kuyapambania. Lakini niseme taifa hili tuna ubovu ambao tumeuzalisha wenyewe. Tunazalisha viongozi wa kuogopwa. Yaani tunazalisha viongozi ambao mwisho wa siku wanakuja kuwa ni watu fulani ambao hata sisi wenyewe tuliowaunda tunawaogopa. Wakati fulani nilishawahi kusema tuna mtu mbaya sana anayekuja hapa mbele na amejificha kwenye mgongo wa nyuma, lakini ni mtu hatari sana kwenye hili taifa, ambaye ni Tulia Ackson. Tulia huyu ambaye leo watu wengi wanamlalamikia, wanasahau tu huyu Tulia amechongwa, ametengenezwa na mwenda zake. Mwenda zake ndiye aliyemtengeneza huyu, na alimtengeneza kwa maksudi. Sasa na kwa sababu tayari Samia anafahamu hilo, amemweka tu kwenye nafasi ambayo tayari ilikuwa ni mipango. Mipango ilikuwepo toka nyuma, lakini ni mtu ambaye amekuwa kama ndio daraja la kupitisha uharibifu wote ambao tunauona leo. Sasa kwa nini? Ni kwa sababu hatuna tabia ya kuwawajibisha hawa watu kwa namna ya mtu mmoja mmoja. Sisi tunatafuta suluhu la kudumu la pamoja kama nchi, lakini wenzetu wao wana tabia ya kutafuta mtu mmoja asiwe na nguvu na asikue. Shangazi,
Ndio.
ninasikika?
Unasikika? Ndio, endelea.
Niwaambie tu Watanzania kitu ambacho tutafeli na tutatumia miaka mingi sana kupata hichi tunachokitafuta. Kitu kitakachotufelisha ni kitu kimoja tu. Sisi tunawajua wabaya na tunawaacha waendelee na ubaya wao, tukijiridhisha ama tukijipa moyo kwamba tutawashinda kwa njia ya pamoja. Haiwezekani. Hicho kitu hakiwezekani kabisa na hakitaka kiwezekana. Kwa sababu wao wanapojua mtu hatari ambaye ataweza kuleta mambo ya kulibadilisha hili taifa, wanamataki personal, wanamfuata direct yeye mwenyewe huyo tu mmoja, wanapambana naye, wanamalizana naye mpaka anapoa. Wakishahakikisha wamechukua nguvu yake yote, wanatuacha sasa sisi tunaendelea kupiga kelele ambao hatuna nguvu ya kivile.
Sahihi kabisa.
Nitoe tu mfano mdogo, Maria, hata wewe mwenyewe
Ndio.
wanakushambulia wewe kama wewe,
Ndio.
sio wewe kama na watu walioko space. Sijui unanielewa hichi kitu ninachokizungumza.
Mi mbona nakuelewa sana.
Sasa haya mambo ndio yataka, na sisi tabia tulio nayo ingine ambayo ni mbaya kuliko zote, hatujui kuwalinda watu wenye mwelekeo wa kulisaidia taifa. Hatuna hiyo. Tuna hali ya kusikitika. Watanzania tuna tabia ya kusikitika baada ya matokeo. Yaani tunafahamu kabisa kwamba mtu fulani anataka kudhuriwa na watu, lakini tunaacha mpaka hilo jambo linatokea, alafu tunaanza kusikitika baada ya matokeo. Sasa haya mambo yanatufilisha sana. Fikiri tunafahamu kabisa hapa space tuko watu zaidi ya wakati mwingine kuna nakumbuka nilishawahi kuwahi kuingia space nikaangalia tulikuwa watu zaidi ya 40,000, 40,000 30. Kuna space nishawahi kuona imefika hapo.
Sasa ukipiga hesabu watu 40,000 30,000, hata watu 1,000 tu wakijipanga kumlinda mtu huyu mmoja ambaye anataka kuumizwa kwa sababu ya kutetea maslahi ya taifa, watu 1,000 tu wanaweza kutosha. Wanaweza kutosha kabisa kumgaidi. Lakini kwa nini hawafanyi? Kwa sababu si tabia, si hatujajiwekea hiyo hali ya kuwalinda watu ambao wanataka kuisaidia taifa. Hatuna hiyo hali, na hichi kitu kitatuangusha sana. Mwabukusi ni siku tu mbili tatu hizi zimetokea. Hawa watu wanamtafuta yeye kama yeye, na wakimtafuta yeye kama yeye, kinachofuata wanajua njia moja tu iliyobaki, kwamba asipokubali rushwa, asipokubali kutii, asipokubali kile wanachokitaka wao, wanachofanya tu ni kumnyang'anya uwakili. Wakimnyang'anya uwakili, ile kesi itakuwa imesimama, ile kesi haipo tena, kwa sababu aliyefungua kesi atakuwa hayupo. Sasa angalia, fuatilia sasa nyuma. Je, wananchi wanamlindaje Mwabukusi? Huoni mtu anayemlinda. Unaona watu wengi wanayomwepuka zaidi, kwamba watu wengi wanaepuka kushirikiana naye wakiamini kwamba akishirikiana naye serikali itawafuata. Lakini kumbe ilikuwa ndio wakati sahihi wa kushirikiana naye, wa kumuunga mkono, wa kupigania hali hile, jambo hili litoke. Kwa hiyo kitendo cha mikataba hii kuwa mibovu kiwango hichi, kama ambavyo mada inasema hapo juu, hicho ndicho kitakachosababisha inapofika swala la uchaguzi, CCM wataua, watafanya kila namna wabaki madarakani. Kwa nini wanabaki madarakani? Kwa sababu ya vitu vibovu walivyovitenda. Hawaamini na hawana trust ya nani anayekuja ambaye ataweza kulinda maslahi yao kama jinsi ambavyo wao wanalindana, kwa sababu hapo ni kulindana tu. Kama mkakati ulikuwa ni wa kumfanya Tulia awe spika, hichi alichokifanya Samia hata Magufuli ndio lilikuwa lengo lake. Manake ni nini? Manake ni mtu ambaye wamemtuni tokea huko, wamempeleka mahali kwa maandalizi sahihi. Kwa hiyo mtu asijidanganye akahisi kwamba huyu amepewa kwa kubahatisha au kwa angekewa. Hapana. CCM hawana ujinga huo. CCM kwenye mambo yao, kwenye taratibu zao, wanaweka watu kulingana na walivyowatengeneza na walichowatuma kwenda kukifanya. Kwa sababu huyu hata akiwa makamu, kama mnakumbuka, ni vile tu watu hawana kumbukumbu za kufuatilia mtu.
Sawa sawa,
Alipokuwa makamu huyu, wakati anaongoza mijadala yake, kwani amebadilika nini na sasa hivi akiwa spika?
hakuna ilichobadilika.
Mambo mengi yaliyokuwa ni yana utata, yanayohitaji maamuzi ya spika ambaye atakaa upande wa Magufuli, alikuwa anapewa Tulia. Utamuona Ndugai ataenda sijui ni India sijui ni wapi, atapewa tu dharura, atakuwa na dharura tu ambazo hazipo. Atasimamia Tulia na jambo litapita. Atakuja Ndugai kwenye jambo ambalo halina maslahi kwenye upande wa mwenda zake. Kwa hiyo hii tabia, huyu mtu amechongwa akachongeka, hapo alipo ni kinyago kilichochongwa. Ndio maana ana uwezo wa kujibu anavyotaka, ana uwezo wa kutuambia chochote anachojisikia. Anasahau kwamba tunaozungumza sasa, tunaizungumzia nchi, tunazungumzia mikataba, tunazungumzia mikataba ambayo inaathiri vizazi na vizazi, lakini ya kwake kizazi chake kinaathirika na nini sasa? Unajua tuna tofauti sana na hawa watu, ndio maana watu hawa wanaelewa kwamba utofauti wa kwetu sisi na hawa watu ambao wako madarakani ni mkubwa sana, kwa sababu vya kwao haviathiriki. Kama mkataba huu hauna mpaka na hauna ukomo, unategemea hawa viongozi walioingia madarakani ni asilimia zao labda za ulaji zitakuwa na ukomo? Hazina ukomo. Kwa na wenyewe Vizazi vyao vitakula bila ukomo kwa sababu wameweka jambo bila ukomo. Sasa wao hawana hasara. Hasara wanapata nani? Hasara tunapata sisi ambaye vizazi vyetu vitakuja vihangaike, pengine viwe kwenye utumwa. Pengine tutafika mahali ambapo vizazi vinavyokuja vitakuwa kwenye utumwa, kwenye kitu ambacho tumekiachia kinaenda. Sasa hivi tunapiga kelele, lakini kuna baadhi ya mambo yanaendelea. Unaona baadhi ya magari yanafika na sijui kama watu wanaelewa. Tunaongea kitu ambacho utekelezaji wake kuna baadhi ya mambo yanatekelezwa tayari. Sasa tukiwa kwenye nchi ambayo hatuwezi kupambania cha kwetu, tukawa ni watu ambao tunafikiria kufanya mambo kwa jumla, hii CCM haitakaa iwezekane hata siku moja. Angalia walichofanya kwa Nape. CCM wanajua namna ya kudili na mtu. Hawadili na watu wote, wanadili na mtu kama mtu. Sasa ukidili na mtu kama mtu, ni rahisi ule mtu kumlegeza, kwa sababu mtu akiwa mmoja nguvu yake inakuwa ni ndogo. Otherwise awe na akili nyingi kama Maria, ni rahisi sana huyo mtu kupambana na jopo la watu wengi. Unajua wewe unapambana na CCM kwa sababu moja tu, umejipambanua kukaa upande ambao unataka haki, haijalishi hiyo haki inakuwa upande gani, iwe ipo kwa CCM wenyewe, bado mimi naonaga kuna watu nawatetea wako ndani huko huko, iwe upande inategemea tu kwamba ni ile haki imevunjwa wapi, wewe utaipambania hiyo haki, haijalishi ni ya chama ama si ya chama, ili mradi kuna mtu ameonewa, unasimamaga na watu wote wanakuwa kinyume, mwisho wa siku wanarudi tu, wanarudi pamoja.
Ndio.
Sasa mazingira hayo ndiyo CCM inataka ipambane na mtu kama mtu, alafu nyewe wengine wote mbaki. Na kwa sababu imeshajua Watanzania ukiwatenga wanatengeka. Yaani mfano sasa hivi ikaanza vita, fikiri hapa juzi tu imeanza vita ya wameingiziwa watu udini, na udini umeingizwa kwenye jambo dogo tu ambalo Mbowe alifafanua, na kwa mtu mwenye akili timamu angeelewa tu kwamba amelizungumza kwa namna njema, lakini wao wamebadilisha wakaleta kaudini, kale kaudini ndio wamekatumia sasa. Sasa watu wanapotumia hali ya kuwagawa watu na sisi tukagawanyika, hichi ndicho kinachotuumiza mpaka leo. Kudili na mtu kama tulipaswa kudili na watu mmoja mmoja. Mfano, tumefahamu kabisa kwamba kwenye vyombo vya habari tuna tatizo la mtu anaitwa kama Kitenge, ameingia kwenye tatizo hili. Kwani kuna shida gani ya kudili naye? Tudili naye yeye kama yeye, tumalizane naye. Kama ni chombo chake, tudili nacho hicho chombo, tumalizane na hicho chombo, ili hata mtu mwingine anapokuja huku nyuma kuwa na tabia kama ile, anaogopa, maana anakuwa na mfano kwamba nikifanya kama mtu fulani, wananchi watanikataa, wananchi watanihama. Sasa sisi tunataka tudili na hawa watu wote kwa pamoja, yani tudili na Kitenge, tudili na mtu kama Spika Tulia, tudili wakati huo, tudili na rais wakati huo, tudili na watu fulani. Ni afadhali twende na kichwa kwa kichwa. Huyu ametuletea jambo linalotuumiza kama wananchi, tumuhame, tusiangalie habari yake, tusisikilize kitu chochote anachokisema, itafundisha na wengine, kwa sababu Kitenge huyu wa leo anayewaumiza watu kwenye hili jambo la DP World ndiye aliyekuwa anamshambulia Msiba. Tena alikuwa anamshangaga, anamwekea mpaka na vijembe. Lakini huyu amekuja kuwa msiba wa pili. Ni ina maana tuna tabia ya watu wetu wa kugeuka tu upande. Huyu alikuwa anatumika na mwenda zake, imeshapita wakati wake, sawa. Amekuja huyu sasa anatumika na upande huu, lakini naye anasahau kwamba na hii itapita tu. Sasa tutazalisha hawa watu kwa sababu ya tabia ya kuacha kudili nao, tumezalisha hawa watu watakuwa wengi, mwisho wa siku wamekuwa wengi. Ndio hawa unaona leo Nape anaweza akazungumza chochote popote, Na yeyote na kumtishia yeyote bila kujali. Anasahau kwamba alikuwa anaenda kwa mwenda zake na machozi, anapiga magoti, wakati wengine kuna miamba kama kina Maria wakiwa hawajapiga magoti na wanapambana na jiwe. Sasa mtu tumeshajua Nape ana shida, tudili naye. Hofu hii ambayo tunaitaka sasa hivi, tunaizalisha hii ya kutaka watu wote mpaka tukae pamoja. Tundu Lissu ni jana tu nafikiri, si ni juzi, mawe yamepiga, gari imechomwa moto, si nini kimechomwa moto. Mkishachunguza mkajua chanzo, kwa nini usidili na hicho chanzo? Kwa sababu hicho chanzo kikiacha kinaendelea kujitanua, kitaona mbona hata wakati fulani nilifanya na hawakunifanya chochote. Wakati huo tutazalisha wengine wabaya zaidi kuliko hao. Ukishajua chanzo, aliyechoma, aliyesababisha hichi kikaenda hivi, na yeye kitafutwe kitu kinachomlingania na hicho, aone maumivu yake, kifanywe vile vile. Kwa sababu bila hivyo hizi kelele zetu zitatuchukua muda mrefu sana, kwa sababu kwanza tuna tabia ya kugeukana, tuna tabia ya kusalitiana, tuna tabia ya kuwaamini watu kwa namna kubwa, alafu wanakuja kutugeuka. Kwa hiyo kabla hawajafikia kwenye zile roho za kugeuka, angalau tutumie zile nafasi tuzalishe watu material watakaolisaidia hili taifa. Na namna ya kulisaidia hili taifa kwa hapa tulipofikia ni kulinda watu wenye upeo mkubwa na kupambana na wasaliti na waharibifu ambao wanawalenga watu kwa kuwaumiza, na wao wapate maumivu yanayofanana na kile wanachokitenda. Tusiruhusu tukawapa nafasi ya kuwaogopa. Tutafika mahali tutakosa hata watu wote, tutakuwa tunaongea tu kwenye mtandao. Itafika mahali watu wote wataongea kwenye mtandao tu, kwa sababu hofu ilipoanza kwa Magufuli aliwahi kusema jambo moja, nakumbuka, ninamkumbuka, alisema hivi, alibipu akaona inawezekana, ikabidi apige mazima. Sasa ndivyo ilivyo, ndio hawa watu wetu wanabipu kwanza, wakibipu wanaona inawezekana, wanatupigia. Sasa hivi ni rahisi sana. Sasa hivi una kumsikia Tulia akiongea kibabe kuliko hata Samia. Yaani mtu tu akishapewa tu nafasi fulani kakukaa hapo na akawa na hivyo vinafasi vya kupeleka mahali akapata rushwa kanani. Nilimsikia juzi Mbeya akizungumza kwamba mtu anataka jimbo lakini hana hata cha kutoa, hajawahi kuleta hata baskeli, hajawahi kuleta. Sasa mtu alete nini wakati yeye anaweza kupeleka kwa sababu ana rushwa? Yeye rushwa yake ni kubwa, kwa hiyo ana vitu ambavyo hata wakati mwingine viko nje ya utaratibu wa mshahara wake. Ana mshahara gani ambaye anaweza akatuambia anaweza kutoa pikipiki zaidi ya kadhaa sijui mia ngapi? Kwa mshahara upi wa Tulia Ackson? Kwa hiyo tumewaachia hawa watu nafasi sisi wenyewe. Kwa hiyo tubadilishe mfumo wetu kama Watanzania, tubadilishe mfumo wa kudili na mabadiliko ya jumla kabla hatujadili na mabadiliko ya mtu mmoja mmoja wa chombo kimoja kimoja. Nikasema huko tunakoelekea tutafika hatua ambayo vyombo vya habari havitaongelea mambo ya msingi, na ndivyo ilivyo kweli. Tumefikia hapo kabisa. Vyombo vya habari haviongelei vitu vya msingi. Ukifungua huku wanaongelea tu machawa wale, ngono, watu wametarakiana, watu. Ndivyo vyombo vya habari tulivyo navyo. Una chombo cha habari kikubwa kama Millard Ayo ambayo labda kina maelfu na mamilioni ya watu ambao wanakifuatilia, lakini asubuhi na mchana hakisaidii taifa, kinasaidia tu watu wa mambo ya hovyo hovyo ndio yanayotawala. Sasa hicho chombo ni cha nini? Tumefika hatua sasa hivi tulikuwa na hata tulikuwa na haki za binadamu, angalau walikuwa hata na tabia ya kuongea ongea, hata kama wanaongea kinafiki, lakini walikuwa hata wanaweza kusema. Siku hizi hata hawasemi, hawaongei tena chochote.
Zamani tulikuwa hata na wachungaji sio maaskofu walikuwa na tabia hata ya kuzungumza kinafiki, basi hata kinafiki tu waongee hata ionekane kwamba kuna jambo wanakemea. Lakini siku hizi umesikia wapi? Hawana. Tuna nchi ambayo haiongei kabisa matatizo ya watu, haiongei problem za watu, haiongei yani mambo ya msingi. Tumebaki kwenye taifa ambalo watu wote wanazungumza habari ya kuupiga mwingi, habari ya mama, habari ya usimseme mwanamke. Kama mtu anajijua yeye ni mwanamke na hataki kusema kwa wanawake wake, atoke kwenye madaraka ya umma. Yaani Maria, sasa hivi wewe ni waziri, jambo limeharibika kama waziri, labda tuseme mfano, tusikuseme kwa nafasi yako ya waziri kwa sababu wewe ni mwanamke.
Ndio, hakuna kitu kama hicho,
Hicho kitu hakipo. Na mtu na hii tabia ya kulazimishana watu, unataka watu wote tumuite mama. Mimi yule hawezi kuwa mamangu. Yaani thamani ya mamangu mimi nimpe mtu mwingine? Haiwezekani. Baki kama kiongozi, tutakulaumu kama kiongozi, tutakusifu kama kiongozi, tutakusifia ukifanya vizuri kama kiongozi. Lakini hatutakusifia kwa sababu wewe ni mwanamke au kwa sababu wewe ni mwanaume. Hapana. Tuwe na taifa ambalo tunaweza kumwambia mtu jambo lake kama nafasi yake ilivyo. Alafu pili, kuna jambo lingine watu hawaelewi. Kinachosababisha watu wachukie, kinachosababisha watu wafike mahali waseme vibaya ni kwa sababu ya matendo mabaya. Matendo mabaya ndiyo yanayosababisha watu waseme vibaya. Ukitaka usiseme vibaya, fanya vizuri. Simple tu, kirahisi sana. Lakini ukifanya vibaya alafu unataka tukuseme vizuri, yani mkataba umekuja vibaya, alafu nataka tuuseme tuupambe pambe, tuseme basi kwa sababu ni mama, kwa sababu ni mwanamke, tuache kusema. Kwa nini? Tunasema kwa sababu ni kibaya. Ili kisiwe kibaya, rekebisha. Aya, tunakaa hapa sasa, watu wanaulizana. Mfano tu jambo dogo sana, hata yale mazuri watu hawataki siku hizi. Mimi nimeshangaa nchi sio ni kweli. Tuna maviongozi wajinga huko ndani ya chama, ndani ya CCM. Mimi sijui hao watu wanapataga nini. Hivi mfano tu, rais ni wa kwetu, katiba imemweka pale, anatawala kwa mujibu wa katiba. Hata kuuliza tu yuko wapi nayo ni kosa, ni dhambi.
haiwezi kuwa kosa.
Yaani mtu hayupo, haya hayupo, hatujui alipo. Simseme tu, kwani ni kosa lake ni nini? Kwa sababu tuna haya basi tuseme rais huyu si wa kwetu, ni haki yetu kumdai alipo ili tujue. Lakini pia ni haki yetu kikatiba kutaka kujua afya yake, kutaka kujua yuko wapi, kutaka kujua anafanya nini, kwa sababu yuko hapo kwa sababu yetu. Sasa hawa watu leo hawataki hata tukisema yuko wapi wanachukia. Lakini wakija wao, likija jambo baya hapa wanataka tulie wote. Mimi ninachowashangaga hawa watu ni hicho, kwamba kile kibaya wanataka wote tushiriki kulia, alafu kile kizuri wanataka kiwe chao tu, yani ni wao tu ndio wamefanya. Lakini kile kibaya wanataka tushirikiane sisi wote tuumie kwa pamoja. Hawa watu vipi? Kwa hiyo mimi Maria niseme tu hivi, niwakumbushe tu Watanzania, tuna mambo matatu mabaya sana kwenye nchi ambayo tunayatengeneza na huko mbeleni tuendako yatatushinda kabisa. Jambo la kwanza, tunashindwa kuwawajibisha viongozi hawa wa kisiasa kwa sababu tunawaacha wanakomaa mizizi, wanafika mahali tabia zao mbaya wanazifanya kuwa za kawaida, alafu na sisi tunashindwa kuwawajibisha. Tunashindwa kuwawajibisha kwa sababu huku nyuma makao yao mengi, wengi wao hawakai na sisi, wanakuja wakati wa uchaguzi. Hawa watu tuanze kuwakataa mapema. Wabunge wengi na wanasiasa wengi wa nchi hii, ukiangalia kwenye majimbo yao wanayoyaongoza, siko mahali wanakoishi, siko mahali walikokuwa.
Wameishi mijini, wameishi mahali pengine, alafu wanakuja kutawala tu kama sehemu ya, kwa sababu system ina tabia kuwapitisha. Tusiwe na watu wa namna hiyo, tuwe na watu ambao tuko nao karibu, ili akiharibu tunamwajibisha tukimuona. Tupambane kuitafuta katiba mpya kwa njia moja tu. Kama wakituletea jambo baya kama hili la DP World, kila anayehusika kwenye kutuambia na kutushawishi kutuharibia future ya nchi yetu, tupambane naye direct na wengine waone mfano. Lakini jambo lingine la tatu, ni afadhali kabisa tufike mahali tuwaambie wanasiasa kama hawawezi kwenda 2025 na katiba ikiwa mkononi, wasije tena kutuambia habari za kuibiwa kura, wasituambie tena habari za kuonewa, kwa sababu unaenda kwenye kitu ambacho nakijua. Yani unaenda kupambana na kitu ambacho nakijua hutaweza kukipata. Cha nini hicho kitu? Watwende na 25 wakiwa wameungana na sisi, tumepata katiba mpya. Ni afadhali waje watuambie tulipata katiba mpya lakini tumeshindwa. Lakini sio waje watuambie tumeonewa wakati wanaenda kuingia kwenye uchaguzi ambao una sheria zile zile. Umeona polisi juzi wametoa research sijui kwamba ile gari ilikuwa mbovu. Sijui ni juzi, sijui ni jana.
Jana nimeona.
Hivi unaona ujinga uliopo? Alafu unataka kuniambia hawa watu wapo kwenye maridhiano. Yaani imagine ile gari imechomwa, kama kungelikuwa kuna watu mule, au basi kuna mhutubu huyo aliyekuwa anaenda kuhutubu angelikuwa kwenye ile gari. Alafu unaleta nani uchunguzi wa mzaha namna ile kwenye maisha ya watu ambao wako serious na mambo yao ya nchi yao. Alafu bado unataka kuniambia ukakae na watu wale wale, ukaingia na watu hao hao kwenye uchaguzi, alafu ushinde. Unashindaje? Alafu ukishindwa watumie hao hao kuja kufanya uchunguzi kwenye kitu ambacho unakilalamikia. Hivi inawezekanaje? Kwa hiyo ni lazima hawa wanasiasa waache siasa majitaka. Aliwahi kusema Rostam kipindi kile ameachia kule Igunga. Anaachia, nakumbuka ile hotuba yake, akawa anazungumza namna siasa ya majitaka Tanzania ilivyo. Na hicho kitu ni kweli. Sasa hawa watu tunatumia polisi wale wale ambao tunadanganywa. Yaani polisi akikaa kwenye bendera ya Chadema hapo, akapigwa picha ameegemea bodaboda yenye bendera ya Chadema, inaonekana ni sifa. Yaani kama jambo zuri kwamba basi wamerekebika, ni wazuri sasa hivi mambo ni safi. Nyo, hau usafi unatoka wapi? Yaani huwezi kutetea usafi ambao sheria ni zile zile, hazijabadilika, kilichotengenezwa ni kile kile, ni watu tu eti wameambiwa kwa utashi tu kwamba msifanye hivi, waacheni sasa kwa sasa hivi ili watu waone tuko sawa. Alafu unawasifia kwa lipi? Ili uwasifie ni lazima zile sheria zilizosababisha wakataze zibadilishwe. Kama wanaweza kupeleka miswada kubadilishwa bungeni, wanapeleka kila kitu bungeni kikabadilishwa kwa haraka. Hizi sheria za waandishi za vyombo vya habari na polisi kuto kuingilia mambo ya siasa, kwa nini hazipelekwi? Hazipelekwi kwa sababu wanasubiria ikifika kwenye wakati wa uchaguzi wanazitumia zile zile, wanafanya mambo yale yale. Alafu wakishamaliza wakirudi, mnaanza kutafuta tena, mnaanza tena kutafuta maridhiano. Yaani hii nchi ni ya kutafutaga maridhiano. Na unakumbuka shangazi, kama unakumbuka, hakuna mwaka ambao uchaguzi ukishaisha hakunaga maridhiano. Kila mwaka inakuwaga hivyo. Hata wakati ule wakina Lipumba, wakina Dr. Slaa hawa ambaye sasa hivi kina Dr. Slaa wanaandaliwa warudi kwenye game, wachangamshe, waonekane kama mambo ya wamekaa upande fulani. Na si Kikwete alikuwa anawaita Ikulu zaidi ya mara ngapi? Si alikuwa ni maridhiano haya haya?
Kweli.
Kila mwaka mambo yanaharibika, tunarudi kwenye maridhiano. Haya maridhiano ya kazi gani? Kwa hiyo mimi niseme tu, nina muda sijazungumza hapa na nina mambo mengi sijayasikia, lakini niseme tujihadhari na hawa watu wafuatao. Tujihadhari sana na mtu anaitwa Tulia Ackson. Si mtu salama sana kwa taifa hili lilipofikia, kwa sababu anaangalia maslahi yake binafsi, anajiona yeye ndio atakachosema ndio kimekuwa. Tujihadhari sana na vyombo vya habari vya kina Kitenge, karibia karibia vyombo vingi sana vya habari vya Tanzania. Tujihadhari na watu wanaitwa CCM ambao mwisho wa siku wanataka kuja kutulagai kama mambo ni mazuri, ingali wanatutangazia amani ambayo nyuma wameficha mapanga ya kuja kuyainua wakati wa uchaguzi. Watainua yale yale na watatufanyia yale yale. Sasa hivi mimi sielewi watu ninaona kuna kasumba, kuna kakasumba kanakuja, kuna kasumba inaingia ya kuanza kumsifia mwenda zake kana kwamba alifanya mambo mazuri sana. Si kweli. Yaani hakuna uzuri pale. Mtu ambaye ameua, mtu ambaye watu wamefanywa vya kufanywa vyote, unamsifia kwa uzuri gani? Kwa sababu tu ya mkataba huu wa DP World. Tusiwe tunachanganya mambo. Huyu ametekeleza ubaya ambao ndio ubaya unatekelezwaga na CCM. Hawa CCM wana tabia kubadilishana tu ubaya. Akifanya huyu hiki, huyu atakuja kufanya upande wa pili kwa jambo lingine lenye muundo ule ule unaofanana nao vile vile, ili mradi amepata chake anatumaliza. Hakuna mwema kati ya hawa watu wote. Tupambane, turudi kwenye njia, tuingie kwenye mstari, tusiyumbishwe na uzuri wa mtu kwa sababu ya ubaya wa mtu mwingine, kwamba tuone huyu ubaya wake wa leo unamfanya mwingine awe mzuri. Hapana, hilo mimi ninalikataa kabisa. Lakini jambo lingine la mwisho kabisa niwaachie na watu wengine wachangie. Kama hatutawalinda watu ambao wanatupigania, watu ambao wana passion ya nchi yao, hasa Tanganyika, huko mbele tunaenda kuwa na vijana wa hovyo, ili taifa linaenda kuzalisha vijana wa hovyo ambao hawajawahi kutokea kwenye mataifa mengine yote. Tuna vijana ambao kazi yao ni kuwa machawa, machawa mpaka wamezidi uchawa kiwango ambacho wanaona uchawa ndio ajira. Hasa kama uchawa ndio ajira, tunazalisha vijana ambao tusipowalinda hawa watu wanaolitetea taifa kwa sasa, wakishaondoka tutaanza kuzidiana tu uchawa, uchawa wa huu na uchawa wa upande huu. Afadhali ukatetea. Tuna watu bado wako vijana kina hawa kina Twaa na waona kina Twaa na kina wenzao hawa, lakini utakuwa na watu wangapi kwenye watu milioni 60? Ukiwa na watu wapambanaji watano, mimi napata hofu hilo taifa litakuwa ni taifa moja gumu sana kwenye kulibadilisha. Angalau tungekuwa hata na watu 1000. Lakini leo unaweza kuamka asubuhi unahesabu kabisa, eti unahesabu hivi Maria leo anatupambania nini? Eti uamke useme hivi Tundu Lissu, hivi John Heche leo. Unawahesabu taifa la watu, unahesabu mashujaa, watu wachache ambao bado miale masisiemu yakiamka tu asubuhi akiwashindilia siku nzima, mnashindwa hata namna ya kufanya kwa sababu mtu amezidiwa. Maria, mimi naomba niishie hapo, niseme tu kama hatutaweza kubadili tukapata katiba inayoweza kulisaidia hili taifa, huu mkataba huu wa DP World, kuna mikataba tukiijua, light tukiijua mikataba hii kama huu wa Kia na huu wa Ngorongoro, mimi nafikiri watu watafika hatua Lakini hata hivyo hawana cha kufanya. Ni kwanza Watanzania, mimi nimeshakubali kwamba inafika wakati hawana cha kufanya, kwa sababu tumeshaona njia yetu nzuri ya kupambana ni kwenye mitandao, ni sawa. Lakini hata huyo tunayepambania kwenye mitandao hatuna mtu fronti kama alivyofanya huyu wa Zambia. Huyu rais wa Zambia alikuwa fronti.
Hichilema
Huyu wa Zambia alikuwa yeye alikuwa ndio yuko mbele, ameandaa mambo yote kwenye mtandao, lakini yeye akiwa ndio target mbele pale ya kwenda kufanya mabadiliko, na ameyafanya. Na sio tu ameyafanya, hata alivyoingia madarakani ameonyesha ile dhamira na ile hali yake ya haki aliyokuwa anaitafuta, ameonyesha kwa vitendo. Sasa sisi leo tuna nani? Tuna uwezo tukapambana kweli kwenye mitandao, lakini je, tuna target kwamba Maria awe rais? Haiwezekani, kwa sababu kwanza huna hiyo hobi, si mtu wa huluka hizo.
kabisa.
Sasa tuna nani ambaye tumemwandaa? Kwa sababu hawa wengine tukisema tunataka kuandaa, ninachokishangaa kikubwa kuliko chote, kwenye space tulikuwa na watu wengi sana wa upinzani walikuwa wanaingia wakati ule. Sasa sio ni kwa sababu walikuwa nje kina Lema wale au kina, sielewi. Kama watu wakirudi nchini ndio hawaungani tena na wananchi ambavyo nilitarajia wakirudi ndio wanakuwa na nguvu zaidi, waingie zaidi kila siku, hata watangazie na mambo yao na mikutano yao huko ndani kwenye space, watu wapate nguvu na wapate moyo. Lakini waoni, unaona kwa manati kabisa mtu unakaa space zinaweza kupita hata zaidi ya 10, 20 hawajaingia. Tuna nani? Unaona tu wageukaji. Kwa hiyo mimi niseme hatuwezi kuandaa na kupambana kama hatutaunda kitu ambacho kuna mtu tuna target ambaye anaweza kutupelekea mabadiliko pale itakapotokea, basi tumefanikiwa kile tunachokitaka. Ni lazima tuungane kwa namna mbili kuu. Tuungane kuwafesi watu ambao tunajua huli ni tatizo kwa mabadiliko, alafu tuungane pia kumwandaa mtu ambaye kiutashi wetu tunaamini huyu ataenda kuwa kama huyu wa Zambia, kwamba akifika atatuletea kile tunachokitaka. Shangazi, asante sana.